Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress. Dem wa Facebook na Oga Obinna wamekuwa a great item together na wamekuwa wakitrend for now baada ya wawili kuweza kuungamana mikono na kuweza kupiga show moja safi ya kila wiki ambayo inaitwa The Obinna Weekly Show, ambayo imekuwa ya kufana zaidi na yenye mafanikio makubwa. Despite that, inasemekana kwamba hawa wawili ni wachumba na wanapendana zaidi, na Wakenya wamekuwa wakiwatupia maneno mazuri sana ya kuashiria kwamba wanafaa waoane, na kuna wakati ambapo mafans wao na Wakenya kwa ujumla waliweza kuambia kwamba waweze kuoana hata kama hawana mahali ya kulipa dowry watawalipia, na asipomuoa dem wa Facebook watademonstrate hadi kwake siku 3. Na hapo jana dem wa Facebook na Oga Obinna waliweza kuungana mikono na kuweza kucreate awareness ya mental health, ambayo kama mjuavyo mental illness ni ugonjwa mbaya zaidi kama magonjwa mengine, na yanafaa kutililiwa mkazo ya kuweza kujulikana na kuweza kutatuliwa na viongozi wa kisiasa humu nchini, makanisa na watu wenye nia nzuri ya kusaidia afya za watu. Waliweza kujumuika na maelfu ya watu wakatembea kuweza kucreate awareness kwamba huu ugonjwa unafaa kuangaliliwa vyema kabisa. Lakini kitu ambacho kiliweza kuwafurahisha wengi ni wakati ambapo Oga Obinna alimkaribisha dem wa Facebook kwenye stage ili aweze kuwachangamsha wale ambao walikuwa wamehudhuria hilo kongamano. Dem wa Facebook alienda mbele na kusema kwamba anawapenda na wasimwogope Obinna, na pia akasema hivi kwamba umoja ni nguvu, utengano si udhaifu, utengano ni usherati, kitu ambacho kiliweza kuwachekesha wengi, na after that wakaweza kushikana na Oga Obinna kuonyesha kwamba kuna mapenzi ya kweli kati yao. Guys, what's your comments about this? And if you're new to this channel, kindly subscribe for more updates.